Umasikini wetu, uoga. Nilipokuwa nasikia ripoti anasoma mwenyekiti wa mkoa, eti wilaya nzima hii pato lenu halmashauri ni bilioni 1. Bilioni 1. Yaani maana yake ni kwamba nyie ni maskini. Bilioni 1 ni duka la kuuza spare ambayo hiyo pesa ni mauzo ya mwezi mmoja. Maana yake kila siku milioni 30. Mapato yenu nyie ni madogo kuliko baa ya Villa kwa mwaka Kirumba. Mapato yenu nyie kwa mwaka ni madogo kuliko baa ya samaki samaki Mlimani City Dar es Salaam. Alafu kuna mtu yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mmezungukwa na maji, mmezungukwa na ardhi. Israeli ni jangwa, wanauza matunda mengi katika soko la dunia. Wamarekani wameanza kufikiria kwenda kuishi kwenye sayari ya Mars. Nyie mna maji, mna ardhi, mapato bilioni 1. Bilioni 1 ni dola 400,000. Dola 400,000 ni cheni ya Beyonce, ni saa ya Tyson, ndio mapato yenu nyie. Na mimi nimesema ajenda yangu kubwa nikirudi Tanzania itakuwa ni umaskini. Nimefika hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, navyoongea hapa kuna maiti mbili ziko mochwari za bodaboda. Navyoongea hapa kuna watu wawili wako mochwari kwa sababu ya ajali za bodaboda. Na mimi nimesema Arusha, nimesema Mwanza, ubodaboda ni umasikini, ni ufukara, na neno la Mungu linasema umasikini ni laana. Mheshimiwa, tukosea, siwakosei, natoa nati kichwani. Ni kazi ngumu, mnakufa kila siku. Tumetoka kuanzia Mwanza, upande wa kushoto wote, anzia Nyamikoma, Magu, Lamadi, upande wa kushoto wote. Serikali hii ingekuwa ina akili ya Chama cha Mapinduzi, ingewalipa fidia watu walioko upande wa kushoto, wangeweka mashamba ya kibiashara, wakalima mpunga, wakalima alizeti. Tungeenda kutafuta vijana wa kufanya kazi Burundi, tungekuwa na kazi nyingi kuliko nyie kuwa madereva wa pikipiki. Mnaumizwa na upepo, mnapata ajali, unaamka saa 11 haumwoni mtoto, unarudi saa 7 usiku mtoto amelala. Umaskini. Baada ya miaka 20 wale wote mnaendesha pikipiki leo mtakufa na limonia, mtakufa na magonjwa ya mgongo, mtakuwa vipofu kwa sababu bodaboda inaumiza. Dar es Salaam kila siku watu zaidi ya 7 na 6 wanakufa. Watu wanasema Mheshimiwa Lema, ukiongea jambo hilo tunaweza tukakosa kura kwa sababu wako wengi. Usinipe kura niokoe maisha yako. Sitaki kura niwe mbunge, nataka haki nikaribie mbingu. Sasa nyie tutakapoondoka hapa tutawaona kama mmebadilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakapoenda kwenye maridhiano tena, tunajua unaongea na yule maana Mheshimiwa Rais. Huyo OCD ametajwa hapa, anaumiza watu, katesa watu, yuko kazini. Hawa watu wakiendelea hivi, wameonea watu, wametesa watu, na bado wanaendelea kuwa kazini, wanajenga kizazi kingine cha polisi wadogo kwamba wanaweza wakafanya ukatili na wakawa salama. Maridhiano haya yawahusishe na watu waliotesa watu, wawajibishwe kwa mujibu wa sheria na katiba. Mimi nimekuja kufanya kazi moja tu, kazi moja tu, na sina kazi nyingine ninayowaza. Na nikishindwa kuifanya kazi hiyo natoka Chadema, natoka Chadema, natoka Chadema. Nikishindwa kuifanya kazi hiyo ama nikipata kikwazo cha kuifanya kazi hiyo tatoka Chadema, sio kesho, jana. Nimekuja kupigania haki, na hii haki lazima tushawishi nchi nzima. Uchaguzi unaokuja usio uchaguzi wa hisani ya maridhiano, huo uchaguzi wa haki na kuzingatia sheria. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.